Warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Swalehe Mohamed Chande.
Leo tuko katika msiba wa kiongozi mkubwa kabisa katika jamii. Katika maisha yake ya dunia wewe ulikuwa yani alikuwaje?
Ukitafuta kumuongelea marehemu wetu wa leo, khalifa wetu, kaka yetu, baba yetu Mzee Abdulaziz Yahya Sanze, ukitafuta kumuongelea kwa mapana huwezi kumaliza.
Ndio.
Tutakesha kumuongelea, tutaongea tu kifupi kwa tunavyomfahamu. Mimi binafsi niseme namjua, nimezaliwa nikimkuta akiwa mwalimu wa madrasa hapa Mvumi, akikabidhiwa na Sheikh Simba kusimamia madrasa hapa Mvumi toka miaka hiyo, wakati sisi hatujazaliwa wengine.
Ndio.
Lakini pia haitoshi, amekuwa khalifa wa muda mwingi wa Twarika Al-Kadiria iliyo chini ya Sheikh Mahmudi kwa sasa, kipindi cha Sheikh Ramadhani. Kwa hiyo ni mtu mashuhuri, ni mtu mpambanaji. Binafsi Khalifa Sanze, wapo makhalifa wengi kwenye twarika, sipendi kuwavunjia heshima, ila Khalifa Sanze alikuwa mpambanaji, alikuwa jemedali, alikuwa mkweli, alikuwa mtenda haki, alikuwa sio muoga kwenye maamuzi yake. Ni mtu wa kusimamia maamuzi, haswa kwenye kusimamia maamuzi ya jambo la kitwarika alikuwa hasiti, yuko tayari mkosane, mfanye, yani ukionyesha ishara zozote za kupindisha twarika, kupindisha njia za twarika, kupindisha yale mafundisho aliyofundishwa yeye na shehe wake ya twarika, hamwezi kwenda sawa.
Mkubwa wetu alimuweka Azizi Yahya Sanze kama ni kaka mkuu wa madrasa ya Mvumi Kilosa. Kwa hiyo wanafunzi wengi tuliopitia hapa kwa awamu ya kwake yeye, basi ni miongoni wa usimamizi wa Bwana Azizi Yahya Sanze.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Suleimana Ramadhani Kambi.
Wewe na marehemu mpoje?
Mimi na marehemu ni mwalimu wangu na mwanafunzi mwenzangu.
Wewe na marehemu ni mwalimu wako na mwanafunzi mwenzako.
Naam.
Katika kipindi ambacho mliishi, wewe mwalimu wako yule na yule ndio mwanafunzi mwenzako, ulinufaika naye vipi katika hicho kipindi ambacho alikuwa hai mpaka leo? Mpaka leo tunaona anaenda kuzikwa.
Nashukuru nimenufaika sana. Alikuwa ananihimiza sana dini, kufuata swala na kunihimiza mambo ya kufuata mambo ya shehe.
Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu Idi Amri Waziri Msisimizi.
Marehemu wa leo wewe ni nani kwako?
Marehemu wa leo na nasabu naye nyingi. Nasabu ya kwanza kiukoo ni kaka yangu, yeye Mponda na mimi ni Mponda. Na uponda wetu umetokana kwa wabibi, baba yake yeye na baba yangu mimi, bibi yao mmoja. Sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili ni khalifa wangu katika Tarikatul Qadiria, lakini kadhalika mwalimu wangu, miongoni mwa walimu wangu wa mwisho ambao nimewasoma kwake yeye ni mwalimu wangu katika walimu wangu wa mwisho, ambao kwenye umri huu bado nilikuwa naendelea naye, bado sijatafuta mwalimu zaidi ya yeye kwa wakati huu. Kwa hiyo nafasi nyingine ni mwalimu wangu, nafasi nyingine yeye ni mshauri wangu wa mambo mbalimbali.
Yeye ni mwalimu wako pia mshauri wako pia khalifa wako. Ulinufaika naye vipi katika kipindi chake chote cha maisha yake?
Taban, aiwa, nimenufaika naye mambo mengi.